Ndugu zangu wa Tanzania, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninaamini sote tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri na mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Lakini kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuomba tuwe na siku 3 za maombi ya kumshukuru Mungu, kila mmoja kwa imani yake. Kwa kweli hali inaendelea vizuri, naona hata ndani ya jiji la Dar es Salaam kunaanza kutulia na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi huo na tunaamini mambo yataendelea kuwa mazuri. Cha msingi tuendelee kuchukua tu tahadhari kama ambavyo wataalamu wa afya wanaendelea kutuomba. Lakini leo ninapenda pia kutoa ufafanuzi kidogo na kuweka jambo fulani sawa ambalo lilizushwa dhidi yangu na baadhi ya wapotoshaji kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii kazi yao wao ni kupotosha na kutoa taarifa za uongo ambazo kimsingi zina lengo la kumchafua mtu. Wakiongozwa na Bwana Kigogo, kina Goodluck Haule na timu zao, kutaka kuonyesha ya kwamba wakili Manyama si wakili. Ndugu zangu niwaambie, mimi ni wakili ambaye nimesajiliwa na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nina ruksa ya kupractice kama wakili katika mahakama zote kuanzia mahakama za wilaya, za hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Tuachane na upotoshaji ambao umetolewa na watu hawa ambao kazi yao ni kupotosha na kudanganya umma wa Watanzania. Mimi nitaendelea kusimama katika msimamo wa kulitetea taifa langu, na pale ambapo ninaona kuna mambo hayaendi sawa, nitasimama imara kusema. Na hasa mtu anapojitokeza, mtu yoyote yule mwenye lengo la kupotosha na kuvuruga amani na mtengamano na umoja wa taifa letu la Tanzania kwa ajili ya maslahi yake binafsi, mtu wa namna hiyo au kikundi cha namna hiyo sitakiacha kiendelee kutoa upotoshaji. Nitasimama na kusema hadharani ili Watanzania waweze kujua na kupuuza wapotoshaji. Na ndugu zangu, mimi niseme hawa wendo wazimu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuleta taharuki na kupotosha, mtu kama Kigogo sasa ambaye yuko huko Twitter, wakina Goodluck Haule, wakina Hansbert Ngurumo, wakina Hida Newton, wakina Fatuma Karume, hawa ni watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuweza kupotosha. Na niwaombe wa Tanzania tuendelee kuwapuuza. Ni watu ambao hawana maana, ni watu ambao hawapaswi hata kidogo kutupotezea muda na kukubali taharuki ambazo wanataka kuzijenga kwenye taifa letu. Mimi namshangaa mtu kama Goodluck Haule anashabikia wabunge wa Chadema kususia vikao vya bunge. Huu ni uendo wazimu hali ya juu sana. Kama taifa tuko kwenye mapambano ya uchumi, ya kuimarisha uchumi wetu, na bunge letu liko kazini, linafanya kazi, likipitisha bajeti na mipango mbalimbali ya serikali ili itakapofika tarehe 1 Julai serikali iwe na pesa ya kuendelea kutekeleza majukumu na miradi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wa Tanzania. Sasa mtu anaposhabikia kwamba wabunge wa Chadema wamefanya maamuzi ya busara kutokuhudhuria vikao vya bunge, ni mtu wa ovyo kabisa, na mnaweza mkaona ni akili gani alizonazo. Yaani mtu mwenyewe ambaye mtu mwenye akili timamu hawezi kushabikia wabunge wa Chadema kususia vikao vya bunge. Maana sisi tumewachagua na moja jukumu kama wabunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na kusemea bungeni matatizo tulionayo na kero tulizonazo. Sasa huyu Goodluck Haule anashabikia wabunge wa Chadema kutokuhudhuria vikao vya bunge, ni uendo wazimu tu, ndio unaweza kuona akili zao. Lakini huyu bwana Kigogo kila siku ni kutoa taarifa za taharuki katika jamii, mara idadi ya watu waliokufa na corona, kila mtu anayefariki yeye kwake ni corona, kuleta taharuki. Lengo lake tu ni kuleta taharuki na kudestabilize uimara wa taifa letu la Tanzania. Mtu ambaye anaweza akatoa matusi mpaka kwa viongozi wetu, akazusha vifo na magonjwa kwa viongozi, huyu ni mwendo wazimu. Na kuna mambo mengi tu ambayo ameyasema, lakini mwisho wa siku ni uongo tu, hayana ukweli wowote. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania tuwaone ni watu wa namna gani. Wao siku zote hawana jambo jema ambalo limefanywa na serikali yetu. Serikali yetu imefanya mambo mema mazuri mengi sana. Rais Magufuli amefanya mambo mazuri sana mengi. Miundombinu, barabara zimejengwa kila eneo, mpaka barabara za wilaya, barabara za mitaa. Dar es Salaam hapa leo ukienda Kijichi, ukienda Mwananyamala, unapita kama vile sio Mwananyamala ambayo tulikuwa tumeshaizoea. Hayo yote ni matunda ya uongozi imara wa Dr. Magufuli. Leo hii hakuna kina mama wanaozalia chini, wanaojifungulia chini, hospitali vitanda vipo, huduma za afya zimeboreka. Muhimbili hapa inafanya mpaka upasuaji, taasisi yetu ya moyo, mpaka upasuaji wa ubongo mkubwa Taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo pale, upasuaji mkubwa mpaka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara wanakuja kwa ajili ya kupata huduma za afya. Kila eneo ameimarisha elimu. Shule zile kongwe za zamani zimekarabatiwa kwa pesa nyingi, sasa hivi ziko imara, zina maabara, zina library. Watoto wetu wanasoma bure. Haya yote ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya tano. Rais Magufuli amepambana na ubadhirifu serikalini. Watu walikuwa wanaponda tu maisha. Mtu anaondoka leo hii wanakwenda kufanyia vikao vya bodi za taasisi zetu za umma nje ya nchi. Watu wanabadilishana mabegi kwenye airport. Mtu anatoka Amsterdam anakuja anatua, unashangaa amekwenda Cairo. Watu hawakuwa watulii nchini. Lakini Rais Magufuli amewadhibiti kweli kweli, na pesa inaonekana inafanya mambo ambayo sisi tunayaona. Miradi ya maji mpaka vijijini, umeme mpaka vijijini. Haya yote ni mazuri ambayo rais anayafanya. Mimi ningetegemea hawa wakina Kigogo, wakina Goodluck Haule, wakina Fatuma Karume, wakina Ansbert Ngurumo, wakina Ida Newton wajitokeze waonyeshe mafanikio mazuri. Huo ndio uzalendo, ili hata dunia ione ya kwamba kweli Tanzania wanapiga hatua katika maendeleo. Lakini wao ni kuleta upotoshaji, kuleta takwimu za ovyo juu ya corona, kushabikia tu mambo yasiyo na maana. Hawa ni watu wa kuwapuuza, hawana maana hata kidogo katika taifa letu la Tanzania. Na mimi niombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na TCRA. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii anapopost huyu bwana Kigogo na wenzake, wana retweet zile posti, wana share zile posti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mitandao, ni kosa kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote yule kusambaza taarifa za uongo zenye lengo la kujenga taharuki katika jamii. Sasa mimi niombe mamlaka zinazohusika, mtu yeyote yule ambaye ana retweet au ana share na kushabikia posti zote ambazo anazitoa bwana Kigogo na ndugu zake wakina Goodluck Haule, wakamatwe mara moja na wafunguliwe kesi za jinai kwa kusambaza taarifa ambazo zinaleta taharuki na upotoshaji mkubwa ndani ya jamii yetu. Haiwezekani Kigogo ana posti ambayo inamtukana kiongozi katika taifa letu la Tanzania, posti ambayo inaleta taharuki kwamba Dar es Salaam kuna vifo vya corona elfu kadhaa, jambo ambalo si la kweli, alafu wewe unakwenda kwenye ile posti una retweet. Wewe una akili kweli? Unakwenda kwenye ile posti una share, unasambaza. Niombe mamlaka zinazohusika ili tukomeshe hii tabia ya hawa mapunguani kuendelea kuleta taharuki katika taifa letu la Tanzania. Tuanze na wale ambao wana retweet na kushare posti za Kigogo na kina Goodluck Haule na timu ile ya wale wapotoshaji, kwa sababu tukidhibiti hao wanao retweet na kushare tutakuwa tumefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kumnyong'onyesha huyu mpotoshaji. Lakini tukiwaacha hawa ambao kazi yao ni kwenda kwenye akaunti ya Kigogo wana retweet, unajua unapo retweet unaisambaza inaenda kwa watu wengi zaidi. Tuwashughulikie hawa. TCRA tufanye kazi yetu, tutimize majukumu yetu, tuvisaidie vyombo vya ulinzi na usalama. Hii akaunti ya huyu bwana inajulikana. Watu wanao retweet ni rahisi kuwapata, watu wanao share posti zake ni rahisi kuwapata. Haiwezekani mtu anazusha fulani amekufa kwa corona, alafu mtu anakwenda na retweet. Mnaleta taharuki kubwa kwenye jamii. Tuanze kuwashughulikia wale wote ambao wana retweet, wana share posti za Kigogo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, washughulikiwe na wafunguliwe mashtaka ya makosa ya jinai ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mitandao, the Cyber Crimes Act ya mwaka 2015, kinazuia mtu yoyote kusambaza taarifa za uongo, taarifa zinazokebei, taarifa zinazoshusha utu na heshima ya mtu, na taarifa ambazo zinaleta taharuki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiwaache watu wa namna hii. Taarifa za taharuki zinaweza zikadestabilize amani na mtengamano na umoja wa taifa. Tusichukulie poa vitu hivi. Kwa hiyo lazima tuanze kuwashughulikia hawa watu. Mimi naamini tukiwashughulikia mashabiki wake kwenye mitandao ya kijamii kwa kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, itakuwa fundisho na tutajenga kizazi chenye nidhamu ambacho kinatanguliza mbele uzalendo wa taifa. Hivi mtu anaposti anamtukana rais wa nchi, mtu anaposti anamtukana makamu wa rais, mtu anaposti anamtukana waziri mkuu, anamtukana spika, alafu wewe unakwenda una retweet. Una akili timamu? Yaani wewe umelelewa na wazazi wako, uone kabisa mtu anamtukana kiongozi wako na wewe ni kijana wa Kitanzania, alafu unakwenda una retweet, unakwenda una share, unashabikia, unatoa comment za kushabikia. Wewe naye ni punguani.
Sababu anayeshabikia mtu punguani naye ni punguani. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuretweet posti za Kigogo, hawezi kushare posti za Kigogo, atazipuuza kwa sababu ni mtu ambaye hana nidhamu, ni mtu ambaye hajalelewa, ni mtu ambaye kwa kweli huwezi amini ya kwamba ana malezi ya aina yoyote tangu alipozaliwa. Watu wa namna hii tuwapinge, na wale ambao ni mashabiki wao kwenye mitandao ya kijamii, niombe vyombo vya ulinzi na usalama tuanze nao. Shughulikia watu hawa, kamata, peleka mahakamani, fungulia makosa ya jinai ili iwe fundisho na tujenge kizazi ambacho ni cha vijana ambao wanajivunia kuwa Watanzania, wanajivunia mazuri yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanajivunia uzalendo wa Rais Magufuli na namna ambavyo amepambana. Wewe rais ambaye anamaliza miaka 4 hajakanyaga Ulaya wala Marekani, anapambana na nchi inakwenda, anataka kuonyesha dunia kwamba Afrika tunaweza, Afrika tuna kila kitu. Hao wazungu huko wameshamaliza, hawana resources, wanatakiwa wao waje kutufuata sisi, sio sisi tujipeleke kule kujipendekeza na kuomba mikopo. Mimi nashangaa namuona Kigogo na kina Goodluck Haule wanakaa kushabikia, oh Kenya wamepata mikopo, oh Rwanda wamepata mikopo ya mapambano dhidi ya corona, Tanzania hamjapata. Huu ni uendo wazimu kabisa. Mtu mwenye akili timamu anashabikia mikopo. Hivi mtu mwenye nia dhati na wewe unapokuwa kwenye shida na mapambano kama haya anakukopesha? Kama mtu ana nia nzuri. Hii mikopo hii ndio imekuwa nongwa kwa mataifa mengi ya Afrika. Rais Magufuli akatoa pendekezo zuri sana. Akasema hawa jamaa kama wana nia dhati na sisi, kuliko atupe mikopo mingine ambayo inaendelea kuwa ni mzigo kwetu, watusamee madeni haya. Tanzania, rais anasema tunalipa karibia bilioni 700 kila mwaka kwenye mataifa yaliyoendelea na taasisi za kifedha duniani, IMF, World Bank, bilioni 700. Sasa wangesema kwamba tunaisamee Tanzania kwa mwaka mmoja tu bilioni 700, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana na miradi mikubwa sana ya maendeleo. Pesa tunazowalipa ni nyingi sana. Lakini wao wanasema tunataka tuwakopeshe ili aendelee kukuongezea mzigo. Uko kwenye matatizo alafu bado anataka aendelee kukuongezea matatizo wakati huo bado una mzigo wa madeni. Rais Magufuli ana akili sana. Anaona mbali. Anaona mbali, ni kiongozi ambaye ana maono, ana visions, anaona mbali. Lakini kuna wendo wazimu wako mitandaoni wanakaa kupost na kushabikia mikopo ambayo Kenya wamepewa, Rwanda wamepewa. Vitu vya ovyo kabisa hivi. Vitu vya ajabu sana. Mimi nadhani tungeungana na rais kumuunga mkono kwa msimamo huo. Na Afrika nzima ikapaza sauti kwamba hatuhitaji mikopo yenu ili tupambane na corona. Tunahitaji mtusamee madeni ili pesa tulizonazo ambazo tungewalipa ninyi tuingize kwenye mapambano dhidi ya corona, tuingize kwenye mapambano ya kuboresha sekta ya afya, tuingize kwenye mapambano ya kuboresha lishe ili watu wetu wawe na kinga imara, wapate chakula bora, wapate maisha bora na wanapokwenda hospitalini waweze kutibiwa. Ndicho kinachotakiwa. Sio kutuongezea mikopo tena yenye riba kubwa wakati tuna mikopo mingine na bado inaendelea kutusumbua kwenye kuilipa. Mimi nashangaa sana. Alafu mtu wa namna hiyo bado unamshabikia, anaposti posti zake Twitter unaziretweet. Anaposti posti zake Twitter unazishare. Watanzania na vijana wenzangu, mimi naomba tubadilike. Naomba Watanzania tubadilike. Hii nchi ni ya kwetu, si ya mtu mwingine. Tuache kushabikia wendo wazimu wa kina Kigogo. Hii nchi ni ya kwetu, hakuna mtu mwingine. Mimi nakuuliza wewe unamshabikia Kigogo, unamjua Kigogo ni nani? Unajua anaishi wapi? Unajua familia yake ni ipi? Mbona unamshabikia mtu anonymous, mtu ambaye humfahamu wala humjui? Mtu ambaye analalua viongozi wako, mtu ambaye analalua taifa lako, wewe unamshabikia. Huu ni uendo wazimu wa kiwango cha juu sana. Niwaombe vijana wa Kitanzania tubadilike. Hebu tusimame imara kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hivyo wewe unafaidika nini kutukana viongozi wako wa nchi? Hivyo unafaidika nini kutoa takwimu za uongo juu ya watu wanaokufa na corona? Kwa kuzusha tu, wewe unafaidika na nini? Hivi unafaidika nini pale mtu ambapo anamtukana labda rais wa nchi, alafu wewe una retweet? Unafaidika nini? Hebu jiulize swali. Kwa sababu kabla hujafanya jambo lolote lile ni muhimu ukajioji. Hivi hiki ninachokifanya kina faida gani kwangu mimi na taifa langu? Hilo swali la muhimu sana, lazima tujiulize. Na tukifika hiyo hatua ya kuanza kujihoji na kujiuliza, mimi naamini itatusaidia sana vijana wa Tanzania kubadilika na kuhakikisha kwamba tunafanya mambo ambayo yana maslahi kwa taifa letu la Tanzania. Mambo mengi sana serikali hii imefanya. Kwa nini usiende hata pale Ubungo ukapiga picha kwenye ile interchange ya Ubungo pale? Onyesheni huko duniani mambo yanayofanyika Tanzania. Nenda pale Tazara flyover, piga picha Mfugale pale. Posti duniani huko kwenye mitandao. Nenda Muhimbili pale, nenda taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Kaone yale mashine na operation zinazofanyika. Nenda Moi, mashine iliyofungwa pale, operation za mara zinazofanyika, piga picha, onyesha.
Nenda Mloganzila, nenda hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Mambo kama haya ndio tunataka tuyaone. Wewe kila siku ni kutoa taarifa za taharuki za kuzusha. Niwaombe vijana wa Kitanzania, tuendeshe kampeni ya kuisemea vizuri nchi yetu na mafanikio ambayo tumeyapata na mipango mizuri ambayo serikali nayo, tuiunge hiyo mkono, ili taifa ni letu. Hawa wazee walio kwenye madarakani hawa, walio madarakani hawa, muda wao umekwisha. Ni sisi vijana ndio tunatakiwa kuchukua hizo nafasi. Lakini unamkabidhi nani kijiti kijana ambaye kila siku unalilalua taifa lako, kila siku unamshabikia mwendawazimu Kigogo? Wewe hujielewi. Niwaombe vijana wa Kitanzania tubadilike na tutangulize uzalendo mbele wa kulisemea vema taifa letu la Tanzania.